Habari zenu, karibuni. Hapa ni Elimu Kiganjani. Leo tuzungumze kidogo juu ya mahusiano yetu na watu. Kwenye mafundisho tunaambiwa kwamba mbora wenu ni yule mwenye faida zaidi kwa wengine, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sehemu yote ambayo tutakuwepo, inawezekana ukao kwenye nafasi ya uongozi, kwa maana wewe ni kiongozi, au ni mfuasi, kwa maana yule ambaye anaongozwa. Bila shaka mbora sio kiongozi wala mbora sio mfuasi. Mbora ni yule ambaye ana faida zaidi kwa watu wengine. Kwa njia moja ama nyingine, bila kujali nafasi tulizokuwa nazo kwenye maisha, sehemu yoyote ile, mtu anaweza akawa na faida, na faida hii haijalishi wewe umeshika nafasi gani katika hilo eneo ambalo upo. Kwa kinachotakiwa ni kujitahidi kuwa na miamala mizuri na watu, kusaidia watu bila kutarajia chochote kwao, kuwaonyesha watu njia, kuwa msaada kwa watu, na haya ndio ambayo yatatufanya tuwe ni bora zaidi kwa watu. Kiongozi hawi bora kwa sababu ya nafasi yake uongozi. Mfuasi hawi dhalili kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo. Kiongozi au mfuasi, hawa wote wana nafasi ya kuwa bora katika jamii yoyote ile, ikiwa tu mtu atajitahidi kuwa na faida zaidi na watu ambao amewazunguka. Kwa kinachotakiwa ni nini? Yatakiwa tuishi na watu vizuri, yatakiwa tuweke alama chanya kwenye mioyo ya watu, kwa sababu haya yanatengeneza athari ambayo ni chanya kwenye maisha ya watu kwa ujumla, na kinachotakiwa ni kwamba jamii hii itakuwa ni jamii yenye furaha, yenye maelewano, jamii ambayo ina umoja na mshikamano, na jamii ambayo inaweza ikaamua moja na kulisimamia na kulipeleka mpaka hatua ya mafanikio. Kwa hiyo tuwe wenye faida na jamii bila kujali nafasi tulizokuwa nazo, na hapa inajumuisha kila sehemu ambayo tupo, tukiwa katika familia zetu, tukiwa katika jamii, tukiwa mashuleni na tukiwa sehemu mbalimbali katika jamii yetu kwa ujumla wake. Hapa ni Elimu Kiganjani. Kama ndo mara ya kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe. Tukutane siku nyingine na ujumbe mwingine tena. Asanteni.